Kamati ya siasa na wajumbe wote wa halmashauri tusimamie mradi. Wajumbe wa kamati ya siasa leo mko hapa wilaya, msimamie pesa zinazoletwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Rais ameamua kututengenezea. Mwaka mmoja ametengeneza maendeleo mengi sana. Na mkoa Mara umesikia. Hakuna sehemu ambayo hajapeleka pesa. Leo wazazi wako humu. Leo Samia sisi tujengee madarasa, leo tungekuwa tunalia machozi hapa. Lakini kwa sababu ameleta pesa, lazima tusimamie pesa zinazoletwa na rais. Hata kama ya Nyamongo ile, ngoja wasimamie pesa mnavyolipwa Nyamongo ni ya serikali. Sasa leo nimwambia leo. Ndio maana tunasimamia kwa nguvu. Ngoja niwaambie mko mjui. Pesa inayotoka Nyamongo ni ya serikali, SSR. Kwa sababu ni gani? Serikali ina asilimia 50 kwenye mgodi ule. Nyamongo na asilimia 50. Tuko pasu pasu. Si mnajua CDC ndivyo ilivyo. DC tuna asilimia ngapi pale?
Asilimia exactly sijui, lakini serikali ina hisa zake.
Yes. Ndio maana serikali ukifanya pale mbaya inakukamata sababu ina asilimia. Kwa hiyo pesa inayokwenda SCR, msidhani kwamba ni Wanyamongo tu, serikali nayo ya kwake inatoka pale. Mnapewa. Hata ikiliwa lazima tuwe na uchungu kwa sababu serikali inaisha pale Nyamongo. Nakwambia unalia nini? Nakwambia endelea.
Fedha za serikali zinazoletwa kwenye miradi ni kodi za wananchi, ni kodi za wananchi, ni tozo nyingine zinazotokana na tozo, ambako mimi natozwa na wewe unatozwa na mwingine anatozwa. Leo zinakuja mamilioni ya fedha yanaingia mikononi mwa watu wawili, wanafanya maamuzi watu wawili, wamepewa kamati na mfumo na muundo, hawatumii, wanatumia watu wawili tu. Ezi kwamba fedha zile ni za kwao? Hapana, hatutakubali. Mbona maeneo mengine wameshirikisha na mambo yamekwenda vizuri na tumepongeza, lakini pale ambako pako hovyo tutasema pako hovyo na tutachukua hatua. Hatuwezi kukubali. Kwa hiyo mwenyekiti, katika Tarime shule hii ya Gicheri hapa ni kidonda kilichooza hiki, kinahitaji tiba. Hiki hapa, hii milioni 127 hizi ni za kudauti. Mambo ya aibu kabisa. Hili lazima maelekezo yetu yafuatwe, lazima hatua zichukuliwe. Ndugu zangu, hili tutapambana nalo, hatutaliacha. Ndugu mwenyekiti, kwa siku hiyo na tarehe hiyo, hii ndio ilikuwa hali ya vijijini. Huo ndio mradi ambao ulinipa kichefuchefu, nimeshangaa, nimesikitika. Halafu umetekelezwa wakati ule, baadaye wanakuja wanaonekana madiwani wa CCM ndio wenye matatizo, wakati hawahusiki hawa walioingia, walioukuta.
Tunaenda kuimarisha kamati za ujenzi, usimamizi wa kamati za ujenzi kwenye miradi yote ya maendeleo ndani ya mkoa wa Mara, kwa sababu bila kumuhusisha mwananchi mwenyewe kwenye ujenzi ule, tutaendelea kupiga kelele. Tunapoondoa nguvu za ujenzi kutoka miongoni mwa wananchi, ndio inakuwa ni miongoni mwa sababu zinazosababisha kelele zote hizi ambazo tunaziona. Lakini kuna lile la Tarime la CSR, kwa sababu mkuu wa mkoa alishalizungumzia na kwa sababu analifanyia kazi, mimi naomba tu niseme kwamba tumelipokea kwa sababu limeshaanza kufanyiwa kazi. Kinachohitajika pale nadhani ni kuisukuma kwa haraka ili maamuzi yaweze kutolewa kwa haraka, kwa sababu kama alivyozungumza mwenyekiti wa halmashauri, inaonekana kwamba kuna fedha awamu fulani hazijatoka.